Sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa milele, ufalme wa milele. Sema amen. Haleluya. Leo nataka nizungumze kwa dakika hizi chache, nizungumze kitu kimoja kuhusu dhambi ya uchawi. Hakuna mtu asiyefahamu maana ya uchawi ama uchawi ni nini. Uchawi ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amevikataza. Vipo, uchawi upo, na ndio maana Mungu amekataza uchawi. Tunaposema uchawi, uchawi ni tendo, na anayefanya tendo la uchawi yeye anaitwa ni mchawi. Mungu si kwamba tu amekataza uchawi au mtu kuwa mchawi, lakini Mungu anachukia uchawi. Kwa maana katika maandiko mengine ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18, Mungu mwenyewe anazungumza, anaonyesha jinsi gani alivyo na hasira na uchawi au mtu aliye mchawi. Anasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ni Biblia yetu ya Kiswahili inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Lakini Biblia ya Kiingereza ambayo imetoka kwenye lugha ya asili ya Kiebrania inasema usimwache mtu mchawi akaishi. Ni Mungu alizungumza akiwaambia wana wa Israeli kuonyesha jinsi gani Mungu alivyo na hasira na uchawi. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye ni mchawi, licha ya kwamba analeta madhara katika maisha ya watu, lakini mchawi anashindana na Mungu. Mchawi anashindana na Mungu kwa sababu kwa kutumia nguvu za giza, kwa kutumia uwezo wa kishetani, anajifanya kuwa anaweza kutenda miujiza kama vile ambavyo Mungu anaweza anayoyafanya. Kwa ni mtu anayeshindana na uwezo wa Mungu. Anasema na mimi naweza nikatenda miujiza, na watu wanaweza wakahama katika kumwamini Mungu wakaanza kumwamini mtu anayefanya mambo ya uchawi. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi 11. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 hadi 11. Mtu mmoja aliyefika anaweza akasoma kwa haraka.
Ndiyo, soma hadi 11.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Ndiyo.
10. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu.
Wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu, hata uishi hapo mzee. Wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Simoni mchawi anafanya uchawi, anafanya miujiza, anasema amekuwa akifanya hivyo muda mrefu, na watu wengi waliacha kumsikiliza Mungu, waliacha kumfuatilia Mungu, wakaanza kumfuatilia yule mchawi. Biblia inasema kuanzia mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Lakini haukuwa uweza wa Mungu, ulikuwa ni uweza wa kishetani. Ndio maana Mungu anachukia uchawi, kwa sababu mchawi anawafanya watu waache kumwamini Mungu, waamini shetani. Mchawi anamtumikia shetani. Haleluya, haleluya. Licha ya kwamba Mungu anachukia uchawi, uchawi ni adui wa Mungu, lakini madhara mengi, matatizo mengi yanayowapata watu yanasababishwa na uchawi. Chanzo cha matatizo ya watu wengi, haleluya, haleluya. Chanzo cha matatizo ya watu wengi, chanzo chake ni uchawi. Mchawi anazuia maendeleo. Mchawi anaharibu ufahamu wa mtu. Paulo mtume anawaandikia Wagalatia, anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Ni nani amewaharibu ufahamu? Ni nani aliyewarushia? Amewarushia mambo yasiyofaa, amewafanya kuwa mazezeta. Mchawi anawafanya watu waliokuwa na akili zao wanakuwa mazezeta. Mchawi anaharibu huduma. Unaweza ukaiona huduma haiendi mbele, chanzo chake ni uchawi. Unaweza ukaona mtu hafanikiwi, mabinti hawaolewi. Kwa nini binti haolewi? Mchawi akiwepo mahali, uchawi ukitenda kazi mahali fulani, kwenye kanisa fulani, utaona mahali hapo hakuna baraka zinazoweza kutokea. Watu wakifanikiwa kidogo wanashuka chini. Chanzo chake ni uchawi. Uchawi umewafanya watu wawe maskini. Uchawi umepoteza furaha ya watu. Uchawi umewafanya watu wawe wajinga. Uchawi umeua. Mchawi anaua. Tunapoona ajali nyingi zinatokea, chanzo kikubwa cha ajali zinazotokea ni uchawi. Haleluya, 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 haleluya. Chanzo ni uchawi. Utaona watu wana matatizo. Hata wengi wetu tulioko hapa, wengi ambao tuko hapa tunateseka, tunahangaika, chanzo chake ni uchawi. Uchawi. Mchawi anampiga mtu pasipo sababu. Mchawi anamuonea mtu. Mchawi anatesa, anatesa ndoa nyingi. Mchawi anavunja ndoa. Unaona ndoa zinavurugika, amani inaondoka kwenye ndoa. Chanzo chake ni uchawi. Haleluya. Mchawi ana uwezo wa kuleta ugonjwa kwa mtu, analeta kansa kwa mtu. Kuna watu wanaugua kansa leo, kuna watu wameathirika leo, kuna watu wanaugua kisukari. Kisukari hicho anachougua mtu si kwa sababu ni Mungu amekileta, si kwa sababu ya mazingira yake ya kula chakula, ni ulaji usiozingatiwa. Kuna mtu anapata kansa, anapata kisukari kwa sababu tu ya uchawi, anarushiwa tu uchawi. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Unamkuta mwanandoa aliyepo kwenye ndoa anapata ugonjwa Toka nje. Lakini shetani anapotaka kuvunja ndoa ya mtu, mchawi anapotaka kuvunja ndoa ya mtu, anaweza akaichukua kaswende, akauchukua ukimwi, akautupa kwa mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na watu wengi tulioko hapa, wengi ni wahanga, wengi wanaugua magonjwa wanayougua ni kwa sababu ya uchawi, ni kwa sababu walitegwa. Wengi wetu hawafanikiwi si kwa sababu wana juhudi katika kutafuta, lakini ni kwa sababu uchawi uko unatenda kazi katika maisha yao. Na mchana huu wa leo, haleluya, haleluya, mchana huu wa leo, haleluya, nasema mchana wa leo tutashughulika na magonjwa ya kichawi, tutashughulika na matatizo yoyote ambayo chanzo chake ni wachawi. Nataka nitangaze mchana wa leo, haleluya, haleluya. Umekwenda kwa daktari hawajaliona tatizo, umekwenda kwa daktari wakaliona tatizo, kila unapotibiwa tatizo linarejea. Kuna watu wanahangaika, UTI inawasumbua, kisukari kinawasumbua, presha inawasumbua, shida yake ni uchawi. Nasema mchana leo, haleluya, haleluya, Jehova leo atashughulika na kazi za kichawi. Imetosha wachawi walivyoharibu maisha yetu, inatosha wachawi walivyoharibu biashara zetu. Nasema inatosha leo, inatosha leo, inatosha leo. Haleluya, haleluya. Tutapiga uchawi wao, tutapiga uchawi wao leo. Nasema mchana leo, mchana wa leo, mchana wa leo, hakuna uchawi katika Israeli. Mchana wa leo hakuna uchawi utakaosimama, hakuna uchawi utakaosimama juu yako. Natangaza kwa habari ya wewe binti ambaye ndoa yako haipo, shida si kwamba hufai, shida ni uchawi tu. Natangaza mchana leo, mchana leo kuna ndoa ya binti moja inakwenda kufanyika leo. Ndoa katika ulimwengu wa roho, kuna ndoa inakwenda kufungwa leo. Ninatangaza wewe ambao umeathirika na nguvu za kichawi, unateseka kwa sababu ya wachawi, nasema hicho chanzo tutakipiga leo, hicho chanzo kilichoondoa furaha yako, oh, tutapiga leo. Nasema tutapiga leo, tutapiga leo, tutapiga leo, tutapiga leo, tutapiga leo, tutapiga leo. Hakuna uganga. Wewe ambaye unawangiwa usiku kucha, unashindwa kulala kwa sababu ya wanga, natangaza mchana leo, hao wanaokuangia, hao wanaokuangia, oh, watapigwa leo, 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 watapigwa leo. Oh, kuna moto leo, inatosha. Nasema inatosha. Ulivyoonewa inatosha, ulivyopigwa inasema inatosha leo, inatosha leo, inatosha leo, inatosha leo, inatosha. Haleluya! Niletee huyo mama huyo, niletee huyo, njoo hapa, njoo hapa, huyo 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 mgeni aje hapa. Tunataka tuanze kupiga uchawi. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako, simama tu hapo. Na wewe mama njoo, njoo na wewe. Ramasaka lipo popo lipo. Leo ni hukumu ya wachawi leo. Nasema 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 ni hukumu ya wachawi leo. Kuna uchawi. Kuna uchawi hapa. Kuna uchawi hapa.
Kwa jina la Yesu zipo. Wewe uchawi, uchawi, nguvu za giza, uchawi aliotupiwa dada huyu, na kuapisha, na kuapisha. Ewe ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kichawi, na kuapisha pepo, pepo ramasaka ripo po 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 po. Ondoka, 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 ondoka! Kila ugonjwa uliotupiwa, ugonjwa uliotupiwa, ugonjwa uliotupiwa, wewe pepo, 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 ondoka, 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 ondoka! Na kupiga wewe, na kupiga wewe, na kupiga wewe, na kupiga wewe, na kupiga wewe. Umemtesa, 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 umemtesa. Toka, ondoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kwenye damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatembea, inatembea, inatembea. Damu ya Yesu inatembea, inasafisha, inasafisha mishipa, inasafisha, inaondoa, inaondoa mateso, inaondoa mateso, inaondoa mateso, inaondoa mateso katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu la Masaka, kwa jina la Yesu na kuapisha pepo mamlaka ya giza, na kuapisha pepo, na kuapisha wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, mateso, mateso, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawasha, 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 tunawasha kwa jina la Yesu Kristo. Karabosa, bosa, bosa, kwa jina la Yesu Kristo.
Na kuapisha pepo, na kuapisha pepo, ondoka
Robo shika, indo bosa, kwa jina la Yesu. Achia.
kwa jina la Yesu Kristo. Mama huyu mateso basi, mateso, mateso, mateso.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sasa basi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jina la Yesu. Huru katika
Wagonjwa njoo, wewe ambaye umekwenda kwa daktari, ugonjwa wako ufahamiki, njoo hapa. Ugonjwa wako unarudia mara kwa mara, ukimaliza dozi ugonjwa unakuja tena, una tatizo la muda mrefu, ukuje hapa, ukuje hapa, kuja hapa. Leo ni hukumu leo.
jina la Yesu.
Leo ni operation leo, Ramasaka.
Shakarabo.
Wazee wa kanisa, sogea hapo.
Koshandorobo shatarabo. Yesu koria tata.
Leo ni hukumu leo, leo ni hukumu leo.
Toa sika.
Leo ni hukumu leo.
Torobo shata.
Tukitoka hapa tutaomba na wafanyabiashara. Wewe ambaye unafanya biashara ufanikiwi, tutaomba na watu wao.
Baba baba baba. Baba baba.
Ramasaka ripo popo.
Robo saka. Yesu ya bobo.
Ramasaka.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu.
Achia, achia. Achia, achia.
Katika jina la Yesu.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa, kila ugonjwa, ugonjwa, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, tatizo la kichawi.
Kuna nguvu inatembea, jiachilie. Kwa jina la Yesu. Po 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 po. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna shida hapa, kuna shida ya kichawi hapa, kuna shida ya kichawi hapa, kuna shida ya kichawi hapa, kuna kesi ya kichawi hapa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi. Wewe Bwana. Achia.
Napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, naondoa uchawi hapa, naondoa uchawi hapa, naondoa uchawi hapa, naondoa
Achia. Piga uchawi. Piga uchawi. Piga uchawi. Napiga uchawi. Kwa jina la Yesu. Nakataza. Nakataza. Uchawi. Achia
Anawekwa huru leo.
Yasakarabosa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yandarabosa karabo.
Katika jina la Yesu.
Yakoriabosa.
Katika jina la Yesu.
Yakoriabosa.
Hilo tatizo la kichawi naliondosha, naliondosha, naliondosha. Hakuna uchawi hapa tena, hakuna tatizo, linakwisha kuanzia leo. Pokea kufunguliwa, pokea muujiza wako, pokea kuwekwa huru, pokea kuanzia sasa.
Nakuachia moto.
Usiwe na msiba wako tena katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, achia. Haya, ondoka.
Amen.
Ondoka uchawi.
Katika jina la Yesu.
Leo mwisho.
Katika jina la Yesu.
Leo mwisho.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu nakuachia moto.
Usiwe na msiba wako tena.
Nakuachia moto.
Wachawi waliokutesa, tatizo lililokutesa, hilo tatizo leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Nakuachia moto. Nakuachia moto.
Pokea uzima, pokea kufunguliwa leo, pokea kufunguliwa leo, pokea kufunguliwa leo, pokea kufunguliwa leo, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Usiwe na msiba wako tena.
Damu ya Yesu ikaingie ndani yako. Ifanye operation.
Pokea, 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 pokea.
Ifanye operation. Ifanye operation.
Hilo tatizo linaondoka, hilo tatizo linaondoka, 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 linaondoka.
Ifanye operation. Kwa jina la Yesu achie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Nakata, nakata vifungo, nakata, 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 nakata vifungo. Hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa. Pokea, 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 pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Nakuachia moto. Nakuachia moto. Nakuachia moto. Hawezi kustahimili. Hawezi kustahimili. Hawezi kustahimili. Ondoka kwa jina la Yesu nakuachia moto.
Katika jina la Yesu.
Nakuachia moto. Uchawi
Waliokuloga, waliokuloga, tunaondoa uchawi wao, tunaondoa uchawi wao, tunaondoa uchawi wao, tunaondoa tatizo la kichawi, linaondoka leo, linaondoka leo, linaondoka leo.
na ukataa. Tembeza damu. Tembeza damu ya Yesu. Tembeza damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa Umekuwa salama kwa jina la Yesu.
Hautateswa tena, hautateswa tena katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu. Uko salama sasa. Uchawi umeondoka maishani mwako. Umefunguliwa, umekuwa mpya katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Ropobosa.
Hilo tatizo lako, hilo tatizo lako, tatizo la kichawi ninaliondoa.
Ebosa. Esakaya. Ebobosa.
Napiga huo uchawi, napiga huo uchawi, napiga huo uchawi, napiga nguvu za giza, napiga leo, napiga leo, naondoa hilo tatizo.
Makaya. Ebasaka. Makaya. Ebosakarabo. Bosakara. Ikarabosiki.
Usiwe na msiba wako tena katika jina la Yesu Kristo.
Ebosakarabosiki. Kwa jina la Yesu achie.
Amen.
Achia uchawi.
Katika jina la Yesu, nguvu za kichawi, tatizo la kichawi ninaliondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Uchawi achie. Uchawi achie. Uchawi achie. Uchawi achie. Uchawi achie. Pepo la uchawi. Pepo. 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 Pepo.
Presha ya kichawi inaondoka.
Pepo. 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 Pepo.
Pokea uzima, pokea uzima.
Pepo. Pepo. Achia.
Ondoa uchawi, ondoa nguvu za kichawi, naondoa nguvu za kichawi, naondoa nguvu za kichawi, naondoa tatizo la kichawi, linaondoka, linaondoka, linaondoka.
Aya, ondoka, ondoka uchawi, ondoka. Umeharibu maisha yake. Umeharibu maisha yake. Umeharibu maisha yake. Achia. Achia, ondoka. Nakuachia moto.
Pokea katika jina la Yesu Kristo,
Nakuachia moto. Nakuachia moto. Nakuachia moto.
katika jina la Yesu.
Nakuachia moto. Nakuachia moto. Aya, ondoka.
Huo ugonjwa usiokoma,
Ondoka, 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 ondoka. Uchawi achilia. Achilia uchawi.
rapopopo ramasaka, kwa jina la Yesu, pepo, pepo na kuapisha, na kuapisha uchawi, naapisha, naondoa tatizo la kichawi, likuachie huo ugonjwa, kuachie kuanzia leo, uwe mzima katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu. Nawasha. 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 Nawasha moto. Nawasha moto. Nawasha moto. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Bado upo, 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 bado upo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tatizo la kichawi, huo ugonjwa, nguvu za giza, ukuache, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima.
Sikuachi, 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 sikuachi. Leo leo mwisho. Leo mwisho, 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 leo mwisho.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Leo mwisho, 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 leo mwisho.
Usiwe na msiba wako tena, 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 katika jina.
Ondoka, ondoka, ondoka. Bado upo, bado upo, bado upo. Ondoka, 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 ondoka. Nakuachia.
Uchawi,
Katika jina la Yesu,
uchawi bado upo. Achia, achia maisha yake, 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 achia,
kwa jina la Yesu, tatizo la kichawi, huo ugonjwa wa kichawi, wewe pepo, na kuapisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
achia, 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 achia. Ondoka, toka, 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 toka.
Binti huyu anawekwa huru, binti huyu anawekwa huru, anawekwa huru, anawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu yatembee, damu ya Yesu yatembee, damu ya Yesu yatembee, damu ya Yesu yatembee. Achia. Leo utaondoka, leo utaondoka, utamwachia Rahma, atakuwa salama.
Njoo fanya biashara, fanya biashara, njoo hapa.
Utaondoka, utaondoka leo, leo utaondoka, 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 leo utaondoka.
Wewe unafanya biashara, fanya biashara, njoo hapa.
Haya, ondoka. Achia, achia.
Fanya biashara, ambao unafanya biashara ripo popo rama saka. Wewe ambao unafanya biashara, una malengo ya kufanya biashara, njoo hapa.
Haya, achia, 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 ondoka, ondoka.
Rama saka. Katika jina la Yesu ninaondoa uchawi kwenye mikono yako, naondoa uchawi kwenye biashara yako, naondoa mikosi, mabaya, uharibifu ulioingia kwenye biashara yako, hata ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 ondoka. Achia, achia,
Natakasa mikono yako, natakasa mikono yako, natakasa mikono yako kwa jina la Yesu Kristo.
achia, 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 achia.
Natakasa biashara yako, natakasa mtaji wako, ukafanya biashara na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatakasa mikono yako, ninatakasa mikono hii, ninaibariki mikono hii kwa jina la Yesu, ninaitakasa.
Pepo, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka.
Naondoa uchawi kwenye mikono hii, naondoa ubaya kwenye mikono hii katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka, rudi, rudi ulikotoka.
Natamka baraka, uchawi kwenye eneo lako la biashara ninauondoa, ninauondoa, ninaachia damu ya Yesu Kristo ikaponye biashara yako, ikaponye uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Haitazaa kufa kufa tena.
Leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka, leo utaondoka, leo utaondoka, leo utaachilia, leo utaachilia, leo utaondoka, leo utaondoka, leo utaondoka, leo utaondoka, leo
Kwa jina la Yesu Kristo umebarikiwa, uchawi umeondoka katika jina la Yesu Kristo. Baraka zimekuja kwako, pesa itakayoingia mikononi mwako imetakaswa, itatakaswa na mikono iliyotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo.
leo utatoka, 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 leo utaondoka,
Amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huzuni inayosababishwa na biashara kutokwenda, kwa jina la Yesu Kristo, huzuni iliyoletwa na wachawi kwenye miradi, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa, hakuna uchawi hapa.
leo utaondoka, leo utaondoka. Sikuachi, sikuachi. Uchawi uondoke kwako. Uchawi achia, uchawi achia, uchawi achia, uchawi achia.
Naondosha giza, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka.
Roho za magonjwa ambazo zimetupwa hapa, katika jina la Yesu achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, nimekuona, achia, nimekuona, achia, nimekuona, achia, nimekuona, achia, nimekuona, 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 nimekuona.
Kuna giza hapa, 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 kuna kitu nimezuia, kuna giza hapa. Wewe giza, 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 giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka.
Haya, ondoka, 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 ondoka. Chai ondoka, chai ondoka, chai ondoka, chai ondoka, kwa jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka.
Nuru inakuja, nuru inakuja, nuru inakuja, nuru inakuja. Nakata vifungo, nakata vifungo, nakata vifungo, nakata vifungo. Giza linaondoka.
Haya, ondoka, ondoka.
Nakata nira, nakata nira.
Nimekuona, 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 nimekuona.
Kuna nira hapa, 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 kuna nira hapa.
Kwa jina la Yesu, achia.
Kuna giza, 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 ondoka, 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 ondoka,
Ondoka, ondoka, ondoka, ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu, nakutakasa kwa damu ya Yesu, nakufunika kwa damu ya Yesu,
Fanikiwa. Neno la ukainuka ripo ramasaka.
Unatakaswa kwa damu ya Yesu. Unatakaswa kwa damu ya Yesu.
Utafunguliwa kuanzia leo, umewekwa huru na utafurahi.
Unatakaswa kwa damu ya Yesu. Unatakaswa kwa damu ya Yesu. Unatakaswa katika jina la Yesu.
Ulichokitamani kwa muda mrefu umekipokea kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoka uchawi, ondoka.
Amen.
Na kung'oa uchawi, na kung'oa mahali hapa. Haupo tena.
Katika jina la Yesu ninafuta nguvu za kichawi, ninafuta laana za kichawi, ninafuta maneno yao kwa jina la Yesu Kristo.
Takaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Umetakaswa, umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Waliokunenea mabaya, waliokuwekea mambo ya kichawi, ninayaondoa.
Kwa jina la Yesu.
Naondoa nguvu zote za giza, naziondoa.
Namtakasa mtoto huyu kwa damu ya Yesu.
Unatakaswa kuanzia leo yaliyozuiliwa na nguvu za kichawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo yamefunguka katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna chochote, uharibifu wowote na uchawi wote, kwa jina la Yesu namtakasa kwa damu ya Yesu. Ametakaswa na mama yake pia namtakasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuingiza katika baraka ulichokitarajia ukakipokee haraka kwa jina la Yesu Kristo.
Wote wametakasika, mamlaka za kuzimu zikaondoke maishani mwao katika jina la Yesu, wakafunguliwe, wakawe huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Simama mahali ulipo.
Amen.
Simama ulipo. Ngoja niombe kwa ajili ya ndugu zangu hawa. Ukiwa umesimama. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, mzee huyu amekuja kwa imani. Kuna nguvu za kichawi ziko hapa. Kuna mamlaka ya giza inatenda kazi hapa. Kwa jina la Yesu ninaondoa nguvu zote za kichawi.
Katika jina la Yesu.
Naondoa roho ya kupooza.
Kwa jina la Yesu.
Naondoa ganzi, ganzi kwenye mikono, ganzi kwenye miguu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninaondoka, ganzi inaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana kanyooshe viungo vyako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Bwana, jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, upewe uzima, upewe uzima, upewe uzima.
Kwa jina la Yesu. Pa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu itembee kwenye mishipa.
Iteme. Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Damu ya Yesu itembee kwenye mikono, kwenye miguu.
Kwa jina. Kwa jina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Damu ya Yesu Kristo itembee na kukuweka huru.
Papa. Papa. Papa ya bosa.
Kwa jina la Yesu Kristo natangaza ushindi, natangaza ushindi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Remasia paka ya tata.
Pokea kufunguliwa.
Endelebosi. Kwa jina la Yesu.
Bwana akanyoshe viungo vyako vyote.
Amen.
Bwana akaondoe ganzi kwenye mikono.
Vipa kata.
Bwana akaondoe ganzi kwenye uso.
Ndio.
Bwana akaondoe ganzi kwenye miguu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima wako Baba.
Kwa jina la Yesu. Uchawi umeanguka.
Pokea uzima wako Baba.
Uchawi umeanguka.
Pokea uzima wako Baba.
Uchawi umeanguka.
Pokea kustawi kwa jina la Yesu Kristo.
Uchawi umeanguka. Uchawi umeanguka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri ya shangwe. Ongeza makofi mazuri ya shangwe tena. Ongeza makofi tena ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, watoto wako hawa, asante kwa kuwa umefahamu chanzo cha changamoto walizozipitia si dhambi, ni uchawi. Asante kwa umeshughulika na chanzo hicho leo, na watoto wako wote, kuanzia mdogo hata mtu mzima, kuanzia mfanyabiashara yeyote aliyoko mahali hapa, Bwana, ninamtakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, wakaimarike, afya zao zikaimarike, uchumi wao ukaimarike, mabinti, vijana wote, akina mama wote Bwana, walioteswa na nguvu za kichawi, naam, wamewekwa huru leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Amen. Mnaweza kuketi. Mungu akubariki sana. Amen. Ibada yetu ya neno la